Kelechi Africana si jina geni katika tasnia ya mziki. Nikikukumbusha tu, huyu ni jamaa ambaye amekuwa akihit na wimbo wake wa Ring katika siku za hivi karibuni. Na tukirudi nyuma tu, Kelechi alikuwa anafanya vizuri sana, yaani kiasi cha kwamba watu walikuwa wameanza kumwona kwamba yeye ni tishio kwa wasanii wakubwa kama vile Otile Brown, Naiboy, Arrow Bwoy na wasanii wengine wengi ambao walikuwa wana hit katika pande hizi za Kenya, yani 254. Lakini akapunguza kasi kidogo baada ya kutoka katika label ya Kubwa Studio ambayo ilikuwa ndio inamsimamia. Na vile vile hiyo ndio time ambayo Masauti alikuwa anaanza kuika, na kwa sasa ni kama Kelechi alipoteza nafasi hiyo kwa Masauti the Kenyan Boy, kwa sababu yeye ndio mwanamuziki ambaye anaonekana anapanda kwa kasi sana. Kelechi alipojiondoa katika label ya Kubwa, alianza label yake ambayo alipatia jina ya Flick Made It. Akawa na manager ambaye anaitwa Ringa aka Ringa Style, na vile vile akasaini mwanamuziki ambaye alikuwa anaitwa Latino. Sasa basi, habari ambazo tunazipata huku chini ya carpet ambazo tumepewa na kudokezewa na watu wa karibu ambao wamewasnitch zinasema ya kwamba Ringa Style na Latino walitimuliwa, yani walifukuzwa kutoka kwa record label ya Kelechi ya Flick Made It. Alafu bwana Kelechi vile vile amekuwa akionekana akinyemelea nyemelea Kubwa Studio, yani ni kambe amekuwa akirudi Kubwa au kuna uwezekano ya kwamba amerudi. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimefanya Kelechi awafukuze hawa? Hivi itakuwa ni kitu gani ambacho kimemfanya Kelechi awafukuze hawa wawili? Kuna mgogoro gani ambao umetokea? Watu wanasema ni kwamba maisha ya Nairobi ndio magumu na hawa wawili walikuwa wanamtegemea, na wengine wanasema kwamba ni mke wake ndio alikuja kumwingia kwa kichwa, yani amemkalia chapati Kelechi na kumwambia kwamba awafukuze hawa vijana ili alete mabeshte zake. Lakini kabla tuongee na Kelechi, tuongee na Ringa atueleze ni vipi ilikuwaje na ni kwa nini.
Hello.
Mwaringa aka Ringa Style aka manager wa Kelechi.
Inakuwaje International Bureau?
Sikuoni ukimpost Kelechi, yani speed imepungua.
Vipi? Ah, si hiyo speed imepungua, ni situation venye iko tu.
Ile ya kwamba ulifutwa kazi ndani ya Flickboss.
Ah, hiyo sio ukweli. Mbona nifutwe kazi? Ama labda nijifute mwenyewe.
Kwa sababu zile data ambazo tunazo ni kwamba wewe for the past three months wewe umekuwa sio PA wa Kelechi tena.
Ni kweli.
Ni kweli? Si ndio hapo ulifutwa kazi?
Ah, sikufutwa kazi. Wala kuna mtu ambaye anaweza nifuta.
Ulitimuliwa tu ama yani sema mlisitisha mkataba?
Ah, mimi mwenyewe hatukuwa na mkataba, ila kuna vitu vilitokea ndio nikaamua sio venye vilitokea sasa, nikaamua tu nitulie.
Aha. Hebu nieleze kulikuwaje?
Okay, I think tulikuwa tunaenda show mahali, sijui ilikuwa ni, I think ilikuwa kama CUK Lounge Malindi, sijui ilikuwa ni kwa, but tulikuwa tunaenda show.
Mhm.
Sasa before hiyo show tulikuwa tunatoka asubuhi.
Mm.
Na da tunaenda show but naona nyinyi mtabaki Mombasa kiasi, kuna shukrani na sasa hizo show nilikuwa nazijua.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi mimi nilikuwa tena mpango vipi uko ni Mombasa, hata ingekuwa sio show mimi ningeshuka Mombasa, yuko nation nitafanya Mombasa.
Mm. Mm.
After tushaka ukaja ukatokezea issue fulani hapo, mamazi wake na wale mabishta walikuwa wanagombana gombana.
Mm.
Alafu hiyo issue mimi nikakuwa sasa nilikuwa naongea nikakuwa nataka kusuluhisha ile issue.
Mm.
Sasa kusuluhisha ile issue, ile mtu akaniambia, ah, wewe mwanzo nyamaza, mwenyewe ulifukuzwa na hujui kama ulifukuzwa.
Mm.
Nikajua tu hiyo ni issue, yani ni kama kufukuzwa ama ni kama ni hizo issue. Ni vitu za kawaida huwa zinatokeaga, najua tushajua kabisa labda kuna mtu ashaenda.
Mm.
Yaani kuna mtu anataka ni ile circle ambayo Lecha ako nao oga anataka tu ipoteze.
Wife wake huyo.
Yaani abaki tu peke yake.
Oh.
Sitaki kutaja nani, ila hivyo hiyo
Ah, kwani kuna mtu aogopa wewe nawe?
mimi siogopi mtu.
Basi sasa wewe wafikiria nani? Ni wife wake ama nani?
Tunafikiria nani na wakati mimi naongea.
Unajua wewe ndio wajua na Kelechi vizuri, wewe wafikiria ni nani?
Sasa
Ni wife wake?
ya katika watu walikuwa wanaongea ni mabeshte walikuwa wake.
Oh.
Wake walikuwa wanaongea sasa after hapo ndo ngajua, oh, kumbe basi huyu mtu anataka tu kuhusianisha ile circle yote ambayo iko karibu na Kelechi. Juu ishatokeaga hivyo before tutoke kule.
Mm.
After nikajua hii kitu imekuja hivyo.
Mm.
Issue ikakuwa tu hivyo, ndio tukanyamaza, yani nikakuwa hata si yani ikakuwa hata sile mlo kuongea nao ni sina tena. Sasa kama ni shamba tutoka hicho, alafu tukaambiwa naye akakuja kwa Huyo nini akakuja akaongea sila akaongea shit tu pale pale.
Oh. So kwa ufupi yani Latino pia yuko Flick tena.
Ah, yupo.
Oh. So wewe mara mwisho hivi kuongea na Kelechi ilikuwa lini?
Jana tu mimi Kelechi naongea naye juu mimi siwezi kukosana na Kelechi. Kelechi tumetoa na mbali na jamaa hivi tumetoka. Sasa tu yani tuna mengi, tuna siri kubwa mimi na sasa hata kuna mwenye tunaweza tukakosana mimi na Kelechi tukosana.
Sasa hivi kwanza kuanzia Kelechi yani awe peke yake, kuanzia atoke kubwa. Watu wengi wanasema ni kwamba anapotea kimziki. Hiyo kauli hiyo unachukuliaje wewe binafsi?
Hiyo kauli sio kweli.
Mm.
Hiyo kauli sio kweli. Vitu yani ngoma kali zipo, ni muda tu. Ila unajua kitu gani?
Ni mm.
Tunaweza sema watu wanaweza sema vile kwa sababu gani?
Mm.
Yaani unajua watu wengi wamemjua Kelechi kwa sababu ya muziki.
Mm.
Na kuna muda huu muziki hajapatia time yake, anampatia time vitu vingine. Akaachana kama alikuwa ameachana kidogo na muziki. Paka na kuna unaposa kuja post kwa na anataka kuimba ushakuta.
Mm. Mm.
Wakati wale ile soko la watu karibu watu ambao wanamjua kwa sababu ya muziki. Sasa kitu ambacho kimefanya ujulikane na watu wengi unataka kukiacha.
Mm.
Kumbuka pia watu ambao watakuwa karibu na wengine lazima watakutoka, wengine watajua au yaani wataongea tu vitu vingi, ila kile si muziki uko sawa. Lakini yani ni time tufike, ni muda tu.
So ni ndoa ndio yampoteza katika muziki.
Naweza sema ndoa pia yani sema ndoa pia inamvuta nyuma kiasi.
Mm.
Unajua ameingia kwa ndoa bado ni yani bado anajajua yani bado ni mdogo.
Mm.
Unajua kuna wasanii wengi washingia kwa ndoa akapotea na kuna wasanii wengi washingia kwa ndoa akameke.
Mm.
Hilo unalijua kabisa mwenyewe.
Mm.
Sana mtu akiingia kwa ndoa yani kuna vitu ndio inaweza kupoteza na ndio inaweza kutengeneza.
Mm.
So vitu viwili hizo lazima zitokee kwa mwanamuziki yote.
Okay, sasa asante sana kwa muda wako. Ehe. Kando na Ringa, mwingine ambaye alifukuzwa ni Latino. Hebu tumsikie. Ulifukuzwa nasikia. Wewe na manager Ringa.
Hapana, hapana, hayo ni maneno inavyosemekana, ni maneno ambayo aliandika mke wake kwa social media kuwa sisi tulifukuzwa, lakini Kelechi hajatamka kitu kama hicho.
Ah. Ah. Mm. Ah. Sasa kama mke wake aliandika na Kelechi pia naye hajasema, uhusiano wako wewe na Kelechi uko vipi sasa?
Uko sawa, tuna chat lakini si sana kama kitambo.
Ah. Ah. Lakini katika management ya Flick Media huko tena.
Siko tena Flick Media.
Na maybe
Hata na mimi unajua Media sikuwa signed pale. Sikuwa signed kabisa
So ilikuwa mnafanya kazi tu kishikaji.
ya Kistaji.
So kitambo ukue hauko tena, maybe wewe ndio ulisema kwamba hautaki kuwa Flick, ama maybe ilitokeaje ndio ikafikia kwamba hauko tena?
Niliporudi Mombasa na situation ilivyotokea haikunipendezea, ndo nikaamua tu mimi nirudi zangu mjengoni tu nikaenda management ambayo itanisaidia.
Ah. Mm. Mm.
So bado Kelechi ni mwanangu, nikihitaji msaada wake nitampigia, akinisaidia haya, asiponisaidia hewa, lakini ile Kelechi ndugu yangu mimi.
Mm. Mm. Na kwani as in, ni kitu gani kilikuwa kimetokea huko?
Wapi?
As in huko kwa nini kwa Nairobi.
Nairobi. Mimi ndugu yangu nikikwambia kuna kitu najua nitakuwa mnafiki wa maneno.
Ah.
Mimi hakuna chochote chenye najua kilikuwa kinaendelea. Pengine Mwaringa anajua kitu juu. Mimi natoka dukani usiku nafika nyumbani, Mwaringa anasema tupaki, narejea Mombasa hiyo usiku.
Mm.
Mimi nikapaki nikarejea zangu nyumbani. Vitu vingine ndo
Bila kujua kitu chochote kabisa.
bila kuja kitu chochote juu hata Kelechi hakuniambia kwa nini tunakuja Mombasa.
Mm. Sasa
Tuliporudi Mombasa ndo Mwaringa sasa mimi nilikuwa sina simu ya WhatsApp.
Mm.
Ni Mwaringa sasa ndo alikuwa mtandaoni ndo akaona hiyo issue, mke wake amesema hivyo.
Mm.
Plus tulipotoka sisi, anavyoniambia Mwaringa ni kuwa after sisi kutoka tuliingia mademu pale ambao ni marafiki zake kwa Kelechi.
Mm. Aha.
Ndio ikatokea kabisa, yani tutoke sisi alafu kuingia wanawake.
Mm.
Hiyo ndio tuliuma zaidi.
Oh,
Tukahisi labda huwa hatuhitajiki pale.
so yani ni mshikaji, nyinyi mlikuwa mko pale kama mshikaji, washikaji wa bwana. Na kwa sababu vile alikuwa ameoa, nyinyi washikaji wa bwana mkatolewa, ndio kuje washikaji wa bibi.
Inavyosemekana hiyo.
Kuna ukweli kwa kiasi gani hapo?
Kuhusu issue mimi naweza amini kwa sababu hasa sisi kutoka, unajua kuna dem fulani kwenye rafiki yake huyo wife wa Kelechi.
Mm. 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 Mm.
Hasa sisi kutoka bana, aliposta akiwa ile room tulikuwa na alivaa, kuna koti yangu fulani ya kijeshi jeshi ndio yake amevaa hiyo, amepiga selfie amepost.
Mm.
So obviously sisi tukajua kuna vitu vinaendelea hapo, na kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwa group fulani ambao Mwaringa alikuwa anafuatilia, ndo akajua ukweli. Mimi sikuwa na simu ya WhatsApp na mimi sikujibu lolote, sikuandika lolote.
Issue yenyewe ilikuwa ni gani?
Issue ya hiyo kuongelea sio issue ya kuwa sijui wanaume sijui wamefukuzwa, ushanipata, alafu wao mademu nao wakakaa hapo ndani.
Yenye ilikuwa inaendelea hiyo.
So sisi tukaona kama Kelechi anajua hizi vitu zote, kwa nini asituambie sisi waume wenzake? Ungetuchana tukakuelewa kuwa bana, pengine waifu wako hatuhitaji hapa, sisi tungerudi na tungeendelea na mishemishe mingine, maanake sisi bado namba za simu tunazo, tutacommunicate. Hivyo ndo ilivyotokea ndugu yangu.
Oh. Kwa ufupi tu, yani kiurahisi ni kwamba Kelechi kuingia katika ndoa ndo imefanya ishindikane nyinyi kuendelea kufanya kazi na kuishi pamoja.
Sasa hapo ndo bado sijajua, kwa sababu sina uhakika. Mimi nilipotoka Nairobi hakuna kitu niliambiwa. Nilipokuja huku ndio katika situation Mwaringa alikuwa akinielezea kinaendelea mitandaoni, ndo mimi nikasema haina haja, afadhali tu nikae ndugu yangu, jaribu kutafuta nyingine fanye kazi.
Sasa wewe kama msanii sasa una mpango gani?
Mimi kama msanii sasa hivi kuna management naifuatilia, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri nitakuwa hapo ndani, na maanake kuna msanii mmoja mwenye ako hapo hivyo, lazima kwanza aende media tour kwa sababu tayari ana ngoma zake. Akienda yeye, pengine mimi inshallah Mungu akijalia kheri nitaenda.
Aha. Sasa basi hii story inakaa ina twist nyingi sasa. Lakini tufunge mchezo, tumsikie Kelechi. Je, ni kweli aliwafukuza na haya madai yao hawa wanayoyasema ni ya ukweli ama pia yeye ana sababu zake za ndani ndani? Kelechi Africana,
Sema nakusikia.
mambo vipi?
Fresh sana.
Umekimya sana bro.
Natafuta pesa.
Lakini siku hizi uko na pesa nyingi kwa sababu unapiga show alafu haulipi watu wengi kwa sababu ni wewe peke yako tu, management akina Ringa wale uliwafuta kazi, Latino ulimtoa katika kambi, budget imepungua.
Sasa kwani mimi sijakuwa na management bado, nikiwa nayo utajua.
Lakini si wale ulikuwa uko nao siku hizi hauko nao tena,
Wala walikuwa wanangu tu.
ulikuwa wasaidia tu.
Walikuwa wanangu tu.
Lakini si mlikuwa mnalipana ama kwani walikuwa mnafanya na kazi bure?
Hakuna mtu alikuwa anafanya kazi. Kazi nilikuwa nafanya mwenyewe.
Ulikuwa wakati sio wanao pia,
Wakati ya si ndio lazima wakati.
si ndio sasa fungu siku hizi linabaki.
Nitaifanya.
Nini kilifanyika ndio maana hauko nao tena?
Hamna tu, niliwaambia tu time ikifika ya kukuwa na nini nitawashtua. Mimi yani ikifika ya kumimi kukuwa na timu mbavuni mwangu nitawashtua tena.
Basi tayari ulikuwa uko nao.
Yeah.
As ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe uwe nao alafu ukaona kwamba saizi as hiki kitu kinanifanya kwamba nisiwe nao tena?
Hamna kitu ni
Unakaba bro, ama waogopa, ama kuna mtu aogopa?
hamna kitu ndugu yangu. Ni muda sometimes inafikia tu mtu anaamua kupanga mahesabu mengine tofauti na yale uliokuwa nayo. Unajua?
Pengine budget ilikulemea kwa sababu vile mliwasema ulikuwa ni kama wanao, kwa sababu ulikuwa umewatoa Mombasa umewapeleka Nairobi na kule walikuwa bado hawana michongo. Sasa inamaanisha walikuwa wanakutegemea. Je, ni kwa sababu ya hiyo ama pia kuna upande wa ndoa nao?
Ah, zi.
Nasikia kwamba kwa sababu ulikuwa ndo umeingia katika ndoa, ulikuwa unataka time nyingi na wife zaidi ya wanao. Alafu pia vile vile kuna vitu vilitokea tokea, maybe kugombana gombana kidogo kwa timu yako, wale wanao na wife wako. So ukatokea tokea maneno kidogo, ikabidi uweke kando kidogo ili ulinde ndoa.
Mi siwezi jua kama waligombana kwa sababu hakuna mtu aliyeniambia kama ana ugomvi na mwenzake. Kama ingekuwa ni kugombana kiusawa, alikuwa ni waniambie. So sijui, yani sijui nini ilitokea.
So kwa hivyo saizi Flick Made It haiko tena kwa sababu si ilikuwa iko na msanii na ni Latino naye ulimtoa.
Yaani pia si sahii, yani sina inaitwaje, sina management sahizi. Hata yeye nilikuwa nimemwambia kwa sasa hivi ukiona kuna mshikaji amekushtua na anataka kukusaini, wewe niambie tu, alafu nitafanya kazi, kwa sababu at the end of the day ni kazi ya kuifanyika, na nisingetaka nikuweke hapa alafu hakuna kazi inafanyika.
Katika alafu jana kuna ngoma iliriliziwa kubwa studio. Je, maybe inaonyesha kwamba umerudi kubwa?
Mi sijarudi kubwa na sijui kama kuna ngoma imeachiliwa. Mi najua kuna radio inaachiliwa. Sasa kama ni ngoma moja imeachiliwa, ila sijui.
Oh, so hata wewe haujui kama hiyo ngoma imeachiwa.
Sina idea kama ni ngoma imeachiwa. Mimi idea niko nayo kwa kichwa changu ni rhythm, kwa sababu ni ngoma nyingi zimefanya. Yeah. So mwenyewe najua ni nyingi, si moja. Yeah, so mimi katika kichwa changu nilikuwa najua ni rhythm nzima inaachiwa. So kama imeachiwa ngoma moja hiyo, mimi hata sielewi mbona imeachiwa.
Je, ni kweli una mipango ama umekuwa ukitamani kurudi Kubwa? Kwa sababu watu wengi wanasema wamekuwa wakikuona Kubwa sana sana, yani mara nyingi sana.
Mimi kuja Kubwa haimaanishi kwamba eti nakuja kurudi Kubwa, na mimi na Kubwa tunaongeaga kila siku. Unaona, kwa sababu mi kitu naweza sema ni kwamba labda kama kuna vitu Kubwa aliongea, haikuwa ni yeye ndo ameongea kwa sababu yeye ameongea. Nilikuwa naye mimi nilijua kuna mtu anaongea, ndio maana yeye labda akaongea hivyo. So mimi na Kubwa hatujawahi kuwa na issue hata siku moja.
Lakini ulirekodi wewe, kuna nyimbo ulirekodi.
Hizo ni showbiz tu ndugu yangu.
So kwa hivyo wewe na Kubwa baadaye yote mliwahi kukaa mkaongea, maybe mkaweka vitu sawa?
Sisi ni watu wazima ndugu yangu, na nadhani Kubwa anaelewa industry inakwendaje. And kama nilivyokuambia, mimi na Kubwa tunaishi kwa sababu wewe mwenyewe tushakutana na Kubwa. Tushakutana Kubwa, na mimi nikija Mombasa lazima nitafika Kubwa. Sababu bado kuna vitu zangu ziko hapo na kuna techniques bado ni mtu wangu wa karibu pia.
J Blessing.
Ya nini?
So far mmepiga kama picha mara mbili. Mara ya kwanza ulipiga picha na yeye ukisema something coming soon. Alafu mara ya pili mmekaa katika meza. Wewe ni kama vile ulikuwa unatia sign ama unaandika kitu hivi kwenye karatasi. Je, ni kwamba alikuwa ndo amekusign ama ulikuwa umeingia kwenye mkataba kivyovyote vile?
Kitu naweza sema ni kwamba mimi na Jay tunafanya kazi katika kampuni moja ambayo inaitwa
Inaitwa
Digiton Agency.
Tanzania nako vipi? Kwa sababu kuna time ulienda kama wiki kama mbili tatu hivi. Inasemekana kwamba kulikuwa kuna management nayo kule ilikuwa inakunyemelea, but sasa nayo deal ni kama ile slide iliteleza ikatoka mkononi.
Hakuna kitu kile slide, mimi mwenyewe tu niliona haiko worth. Yeah, ni mshikaji tu alikuwa amejitolea tufanye kazi, lakini sasa muda ukawa unasonga tu.
Mwaka waisha, mafanzi wako umewapangia nini?
I think sasa hivi wacha tuende na ring. Ningekuwa mtu wa Nairobi ningesema nawapeleka na Rieng.
Oho. Hivi ni kweli ndoa imekufanya utake break from muziki, yani upunguze pesa yako ya muziki?
Ndoa sio kazi.
Kazi ni mapenzi.
No, ndoa sio kazi. Yaani ninavyokuambia. Kwa sababu gani Machampali?
Naam.
Wewe ni koshoko in a relationship, sio? Na bado unafanya kazi yako.
Very true.
So what is the difference between being in a relationship and being married?
Kwa sababu kuna watu tofauti na watu wenye mahitaji tofauti, na kila mtu ana design yake na system yake.
Hakuna utofauti. Ukisema unajicommit kwenye girlfriend is the same way utajicommit kwa bibi. Kama ni kula bado kama ni kuvaa it's the same way tu. Difference ni status tu ndio ina change bro.
Hii pesa yako imepungua, imepunguzwa na nini sana?
Naweza sema ni kwamba nimejaribu kupush ring izidi kufika mbali, na nashukuru imefika pale mahali mimi nilikuwa nataka, kwa sababu nikiangalia kutoa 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 alafu ngoma hazifiki kile kiwango ambacho na expect, inakuwa haisaidii. Lakini sasa hivi hata nikisema kuna ngoma gani najivunia nayo sasa hivi nitasema najivunia na Ring kwa sababu imefika kile kiwango ambacho nilikuwa nataka kuexpect, japokuwa bado haijafikia ile kiwango zaidi, lakini imefika sehemu. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Okay, poa, shukran. Okay, nimekuwa wako Michael Baya Machampali, ama ukipenda unaweza kuniita the four time award winning blogger. Na kama vipi, unajua ukisubscribe kwa channel hii kila time zitakapokuwa zinachipuka, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata. Tupatane next time. Bye bye.